Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Twende tukaangazie kuhusu meditation na mikao yake, na meditation ufanye nini. Namna unavyoona huyo mwanadada ameweka mikao ya taiyatu na pia kaweka mikono hivyo na amefumba macho, lakini hapo anavuta pumzi kuelekea ndani na pia anatoa nje. Ukienda upande mwingine wa pili, hapa kuna mwanababa naye yuko katika zoezi hilo hilo la meditation. Naye kakunja taiyatu na pia ameweka mikono yake hivyo na amefumba macho. Tukienda tena upande mwingine wa tatu, hapa tunamwona mwanadada na anakuonyesha namna ya kuweka vidole vyako katika mikono. Sawa. Tukitoka hapo upande mwingine huu wa nne, basi tunamwona mwingine tena huyu na yuko porini sehemu tulivu. Namna hii unavyoiona inakuelekeza kuwa kama unahitaji kukaribia zoezi la meditation, unatakiwa kuipata sehemu tulivu isiyokuwa na kelele wala kero ya aina yoyote. Na zoezi hili la meditation unatakiwa kulifanya ukiwa huna mawazo, pia unatakiwa kulifanya ukiwa una mwongozo wa mwalimu. Kuna watu wengi sana wanafuatilia video tunazozirusha, wanakwenda kufanya mazoezi, alafu wanaishia kichwa kuwa kizito, mwili wao ukawa haueleweki kwa sababu hawana mwongozo wa mwalimu. Tunapotoa vipande hivi, makala haya, tunatoa makala haya mafupi, lakini usiseme kwamba tumemaliza kabisa na kufundisha umo umo. Ina maana ukihitaji basi tafuta mwalimu akufundishe, ama ukiona ukiwa umependezewa na sisi, chukua namba, lipa ada ambayo utaelekezwa, then utakuwa unafundishwa pale unapoona hapa sasa nimepumzika, sina shughuli hapa, basi una uwezo wa kufanya zoezi hilo la meditation kwa mwelekezo wa mwalimu, sio maelekezo yako mwenyewe ama maelekezo ya video unazoziona. Utapoteza muda. Meditation haiko hivyo, bali inahitaji mwongozo. Kuna vitu vingi, kuna chakra ya kwanza mpaka chakra 7, zote unatakiwa kuzifahamu kwa mwongozo wa mwalimu. Bye bye.